الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وبعد. أوصيكم يا معشر الإخوان عليكم بالطاعة الديان وإنما غنيمة الإنسان شبابه والخسر في التوان. ما أحسن الطاعة للشبان فاسعوا لتقوى الله يا إخواني وعمروا أوقاتكم بالطاعة فتجبن ورنا أسوء. إلى آخر الشعر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimelitoa shairi ni refu sana, lakini nimetoa kwa ufupi, beti ya kwanza peke yake. Mshairi asema: usikum ya maashara likhwani, na wahusia eni mkusanyiko ndugu zangu, alaikum bitaati dayani, ni juu yenu nyinyi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ghanimatu linsani, ni utamu ulioje wa mwanadamu katika wakati wake, shababuhu, ni ubarobaro wake, walkhusruhu, na hasara ya mwanadamu, fitawani, ni pindi pale utakapokuwa umefikiwa na umri ya kuwa mzee. Lakini hili neno la uzee tutalizungumza baadaye. Kuna uzee wa umri kiwakti, kimiaka, na kuna uzee wa kupitwa na ule wakati, pia umekuwa mzee, kwa sababu wazungu wakikuuliza hawakuulizi how young are you, yani wewe ni mdogo ukiwa miaka mingapi. Hata aliyezaliwa leo ulizwa how old are you, umezeeka miaka mingapi. Kwa uzee si kufika miaka 60, 70, 80, 90. Kutoka ukizaliwa dakika ikipiga ni uzee unakufuata. Nikikusudia kutaja kwenye wakati, kwenye umri zaidi ni wakati tunaopigania sisi. Wakati ukikutoka mikononi mwako, basi kila kitu kimekutoka mkononi mwako. Ikiwa hukuyafanya mambo wakati una nguvu zako, hukufanya ibada ukiwa na nguvu zako, hukufanya khairati ukiwa na nguvu zako, kuna mahali itafika hata ukataka huwezi tena. Udogo wa jambo, wataka kuna hija, una pesa ama hauna pesa, una mwenye kuhijisha, lakini afya, nguvu, umri umekupita, huwezi tena kwenda kule hija. Basi kama utakwenda labda utoe kwenye wheelchair usukumwe. Wataka kuinuka kiamu leil kuswali, yataka nguvu, yale maji kuyashika pia yataka afya. Baridi hii umri kisayansi unasema kila umri ukienda damu inapoa ya mwanadamu. Kila umri ukisonga mbele, joto lako la jana, pengine kama nyinyi mweza kukumbuka watu wa vijijini, ukitembea na ushababu wako, mvua ikikupiga moshi unatoka mwilini, lakini kuna mali inafika huuoni tena ule moshi. Ni dalili ile kwa uzee unakuingilia. Maanake kila uzee ukikupiga na afya yako nayo, waman nu'ammiruhu nunaqisu fi khalqi, kila mkiongezewa umri mnapunguzwa katika maumbile ya kiafya na kila kitu. Kwa hiyo kusudio langu ni sisi tujaribu sana kuhifadhi wakati. Ukiweza kwenda na wakati utafanikiwa kwa kila jambo, hata duka lako kibiashara, kando ya ibada. Ukiwa hukurauka asubuhi kufungua biashara zako, utawakosa wanaokwenda shule na madrasa, ambao kwamba ni watu watakuja kununua vitu vya asubuhi na wenye kwenda makazini na wengineo. Kwa biashara pia umeiharibu. Kwa hiyo wakati ni jambo muhimu sana, tujaribuni sana kuhifadhi wakati wetu, ndipo tutakapopata mafanikio kila jambo. Swala pia yenyewe umeambiwa inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imefaradhishiwa kwa waumini na ina wakati wake. Kwa ule wakati pia ukikupita na swala nayo imekupita, ukiilipa itakuwa ni kuikidhi, pengine ukubaliwe, pengine usikubaliwe, kutokana na udhuru uliokufanya wewe huku swali. Kwa hiyo bado utarudi pale pale kwa wakati ndio unaotuweka sisi katika huu ulimwengu tukaweza kutengeneza mafanikio yetu duniani na kesho akhera. Kwa hiyo jambo langu la muhimu, Na nasaha yangu ndogo kwenu nyinyi na kwangu mimi, au pengine nisiseme ni nasaha, niseme ni ukumbusho. Hapa kuna wazee kuliko mimi, sina uwezo wa kutamka hili neno kusema nimekuja hapa kuwanasihi, sijafikia daraja hiyo, lakini nitasema pengine ni kuwakumbusha, kwa sababu binadamu tumeumbwa ni nisiani, ni wenye kusahau, ndio maana tukaitwa insan, tumetokamana na maumbile ya kusahau sahau, na kama shekhe anavyotuambia kila siku kwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushaneni, hakika ukumbusho ndio unaoleta manufaa kwa waumini. Na sisi ni tumetiwa katika fungu la kupewa sifa kwa ni umma bora, na umma bora huwezi kuwa umma bora isipokuwa kuna sababu. Huwezi wewe kupewa cheo cha jambo lolote isipokuwa kuna asbabu. Ile sababu ikikuondoka, kile cheo kimekuondoka, unless umefanya mambo ya kuhonga na nini upate cheti za kirongo, na katika dini hakuna hayo. Kwa hiyo tulipopewa sisi kuombwa ni umma bora ni kwa sababu tumepewa sifa ya kukumbushana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Kwa haya mawili ikiwa huna, hukumbushi wala hukatazi, kwa wewe katika lile fungu la umma bora umepotea, hukupata, itakuwa hukuingia mle ndani. Kwa hiyo nafikiri mimi nachukua hii aya ambayo kwamba ni amri, nikirejelea kusema kuwa twakumbushana, na si nasaha zaidi ni kukumbushana kwa tuuchungeni wakati wetu, basi inshallah tutapata mafanikio ya duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.